Okay, story na mimi Official Rose D na channel ya Bio Media. Bana Mange Kimambi amemwomba msamaha mama yake Diamond Platnumz. Mashabiki watia neno wamuita mnafiki, anamchukia Diamond. Hii imekaa vipi nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado basi gusa alama ya kengele alafu tuhabarike. Bana mwanadada Mange Kimambi ameibua taharuki sana tena kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kumwomba msamaha mama yake Diamond Platnumz. Hapa ninamzungumzia Mama Dangote, ambapo wengi wanamfahamu kwa jina hilo la Mama Dangote. Sasa kwenye mtandao wake wa Instagram, Mange Kimambi ameandika maelezo marefu sana ambayo ndani yake ilikuwa inashangaza sana, ni kitendo cha yeye kublokiwa na Mama Dangote. Sasa ninamnukuu kwanza dada mkubwa, lakini kabla sijamnukuu kile ambacho ameandika Mange Kimambi, hayo maelezo yake marefu sana ambayo ameandika kupitia Instagram yake, ni kusanue kwamba Mange bwana aliweza kumshushia Mama Dangote kichambo siku zilizopita akisema kwamba Mama Dangote ni mshirikina, yeye pamoja na Diamond Platnumz. So Mama Dangote anamuunga mkono Diamond kwenye kutoa kafara kwa sababu tu Mama Dangote pia alitia mkono wa Idi kwa watu ambao hawajiwezi na mambo kama hayo. Kumbe bwana Mama Dangote akamlamba block Mange Kimambi. Yeah. Sasa Mange ameandika hivi, namnukuu sasa, akasema: Mama Dangote, sijajaribu kukusearch kama wiki mbili hivi. Jana nimejaribu ndo ninaona umenipiga block. Mama Dangote, miaka yote mimi huwa naharishia mdomoni, lakini hujawahi kuniblock. Nimejiuliza sana nimekukosea nini? Imenichukua muda mno kupata jibu. Itakuwa ni ile posti ya kufuturisha yale matusi niliyoandika. Ila Mama Dangote, sidhani kama ulielewa ile posti. Sikukutukana, yale matusi nilisema yawezekana King'ang'a anamwambiaga Diamond akutukane, hivyo wakiwa kwenye mzagamuo na yeye anasema, ila sio kama nilikutukana wewe au Esma. Matusi yale nilikuwa natolea tu mfano. Kama unaniamini nilikutukana matusi yale, basi naomba unisamehe mama yangu, haikuwa nia yangu, naomba unisamehe. I feel real bad that umedhani nimekutukana matusi yale. Siwezi mrushia mama wa mtu matusi kama yale tena ikiwa hajanikosea chochote. Nisamehe Mama Dangote, nimekosea. Amani mno, maana kwanza kabla sijagundua why umeniblock, cha kwanza nilizani labda umeamua kuaccept ama umeamua kumkubali King'ang'a na hupendi vile simkubali. Sasa nilitetemeka na kukosa nguvu, nikasema Mama D kamkubali Zuchu mpaka kaniblock, basi nimekwisha. Nililia sana. Mama ni unblock, sisi ni one team, lazima tumuokoe kijana wetu dhidi ya yule mama mtu mzima hovyo na binti yake. Tusitengane tukapunguza nguvu, kijana atapotea mazima. Ni unblock please, ameandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jamani, kaniombeni msamaha kwa Mama Dangote, amemalizia hivyo. Na baada ya kuandika hivyo huyu mwanadada Mange Kimambi hayo na kuwaomba mashabiki mbalimbali wamuombe msamaha kwa mama yake Diamond ambaye ni Mama Dangote, mashabiki bwana wametia neno na kuweza kumuita huyu mwanadada kwamba ni mnafiki kwa sababu hampendi Diamond. Kila siku amekuwa akimchafua katika mitandao ya kijamii. Leo hii anataka mama yake amsamahi, aache uongo na unafiki wake. Kuna kitu atakuwa anakitaka kwa Mama Dangote, ndio maana anajishusha. Hii sio kawaida ya Mange kwanza kumwomba mtu wa aina yoyote msamaha. Tukumbuke kwamba kanuni pia ya mwanadada Mange Kimambi ni kwamba hawezi kumwomba mtu msamaha. Mange hawezi kunywea hivi hivi kwa mtu, inawezekana kuna kitu anakihitaji. Haya ni maneno ambayo wameweza kuzungumza mashabiki baada ya kuona posti hii na ujumbe huu mzito na mrefu ambao umeandikwa na Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitaka kuomba msamaha kwa Mama Dangote kwamba bwana we, kwenye ile posti ambayo niliposti mimi sikuwa na nia kukutukana bwana. So tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi ni timu moja kama ambavyo tunajua. Mwanadada Mange Kimambi ni mtu ambaye hapendi kuona kapo ya Diamond pamoja na Zuchu inaenda popote, lakini pia Mama Dangote ni miongoni mwa mtu huyo pia. So ndio maana kwenye mazungumzo ama kwenye ujumbe wa Mange pia amemwita Mama Dangote kwamba sisi ni one team, kwa maana ya kwamba Kile ambacho anakitaka Mange, Mama Dangote ndicho hicho hicho ambacho anakitaka, kwamba Zuchu aondoke kwa Diamond Platnumz. Lakini ukija kwa upande mwingine, mashabiki wanakuambia inawezekana Mange kuna kitu anakihitaji kwa Mama Dangote, kwani sio kawaida yake kama ambavyo tunamjua. Ni mtu ambaye kunywea hajui, lakini pia always huwa anaongeaga shit, always anaongeaga vibaya, hajawahi kuongea vizuri wala hawezi kumuongelea mtu wa aina yoyote ile vizuri wala kumuomba msamaha. Kwa nini aje kwa Mama Dangote ku apologize? Lakini pia tukumbuke kwamba hampendi mtoto wa Mama Dangote. Sasa inawezekanaje mtu haumpendi mtoto wake alafu ukaja kumuomba msamaha? So imezua pia gumzo kwa mashabiki mbalimbali wakimuita mnafiki, na inawezekana kuna kitu anakihitaji. Inawezekana kweli kuna kitu anakihitaji, tusubiri kuona. Endelea kuifuatilia Bio Media kwa ajili ya kujua nini ambacho kinaendelea, nini haswa lengo lake kuomba msamaha na kutaka wawe sawa na Mama Dangote na kuanza kuombaomba kwamba okay, ile siku hata matusi ambayo nilitukana nilikuwa si maanishi kwa upande wako, bali nilikuwa tu natolea kama mfano. Alikuwa anataka nini pengine Mange? Tusubiri kuona kupitia channel hii ya Bio Media. Endelea kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya update mbalimbali. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine.